Ukatili wa watoto kwenye mitandao ya kijamii ni aina mpya ya unyanyasaji dhidi ya watoto, ingawa ukatili huu hautokei ana kwa ana, bali kupitia mitandao, na athari zake ni kubwa na zinadumu kwa miaka mingi. Mlimani TV imezungumza na Marinus Kisembe, mwanasheria kutoka CRC, ambaye anasema kuwa uelewa mdogo wa jamii juu ya hatari ya ukatili wa watoto mtandaoni unasababisha ukatili uongezeke kwa kiasi kikubwa.
Hali ya ukatili wa kijinsia mtandaoni au hali ya ukatili wa mtandao kwa watoto imekuwa ni kubwa kwa sasa hivi, na jamii na wananchi kwa ujumla tunaona kama ni kitu cha kawaida ama ni kitu ambacho kinafanyika na kilitakiwa kufanyika. Kwa hali ni kubwa na wote tunaona, maana tuna simu, tuna vifaa janja, tunaona kitu ambacho anaweza kawa anafanya mtoto kitu pale na wazazi walezi wanamrekodi, lakini unaona kabisa kwamba hiki alichofanyiwa mtoto kinaenda kumuumiza, hata kama sio sasa hivi, lakini maisha yake ya utu uzima ambayo tayari sasa anakuwa na maamuzi yake, kinaenda kumuumiza huyu mtoto.
Kisembe anasema kuwa ukatili wa watoto mtandaoni hauathiri maisha yao ya utotoni tu, bali mustakabali wao, na kuongeza kuwa wazazi, familia na jamii ndio ni chanzo cha ukatili huu.
Kwa hiyo ni sisi wenyewe ambao tunasambaza ama tunafanya huu ukatili kwa watoto wetu, na ni sisi wenyewe ambao tunahitaji kubadilika, kwa sababu tunapoongelea mtoto tunaongelea mtu ambaye huku baadaye hataamua yeye hawe vipi. Anaweza sio, hatujengi, hatuwezi, yani hapa tulipo tunapolea watoto wetu hatujengi mtu ambaye anaenda kuwa mimi ninavyotaka. Labda mtoto wangu sio lazima mimi ninavyotaka. Anaweza akatoka akaenda akawa padri, anaweza akatoka akaenda akawa mtumishi wa Mungu, anaweza akatoka akaenda kwenye kada ambazo ama akawa mwanasiasa, anaenda kwenye competition kubwa ambayo haihitaji historia mbaya huku nyuma, ambayo inahitaji integrity, inahitaji uadilifu wa hali ya juu, ambao wanamwangalia tangu alivyolelewa yukoje, wanaona huyu hatufai atoke.
Aidha, Mlimani TV imezungumza na baadhi ya wananchi ambao wanasema kuwa utoaji elimu ni miongoni mwa njia za kukomesha ukatili wa watoto mtandaoni, kwa kuwa ni tendo litakaloathiri maadili ya kizazi kijacho.
Maoni yangu mimi ni kuwaelimisha na kutoa semina hizi katika mitandao ya kijamii na katika vyombo mbalimbali vya habari, yaani kulivalia hususani pamoja ukishirikiana na watu wa haki za binadamu, kuweza kushirikiana kwa pamoja na raia wa Tanzania. Ninadhani ni wasikivu, sio wote wanaofanya mambo haya ni kwamba wote kwamba akili zao haziko timamu, wengine ni wana akili timamu, lakini tuone itakuwaje. Au mtu mwingine, asilimia kubwa tunakimbilia kusema kwamba shetani alitupitia kufanya hivi, lakini sio kila kitu tunamsingizia shetani, wakati mwingine ni nafsi yako.
Wangu jambo ambalo sio zuri kwa kufanya ukatili dhidi ya watoto mitandaoni, na jambo hili limekuwa ni chachu sana ambalo litapelekea kizazi cha baadaye kuwa hakina maadili mazuri. Kwa hiyo watu wa haki za binadamu na serikali wanatakiwa kukaa kuangalia ni namna gani wanaweza wakaepusha hili jambo kuhusu mitandao, kwa sababu mitandao sasa hivi imekuwa ni changamoto sana katika kuwaharibu vijana.
Khansa Muhammad, Mlimani TV, elimu kwanza.